Agano la utajiri ndani ya agano. Maana yake nini? Maana ya agano la utajiri ndani ya agano, maana yake ndani ya agano tulilo nalo katika Kristo, ndani yake kuna agano la utajiri. Ndani ya agano la uokovu tulilo nalo, ndani yake kuna agano la utajiri. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 hadi ule wa 8. Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo, hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Basi na tuifanye karamu, si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo wa kweli. Biblia inasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Na ukitaka uelewe maana ya Pasaka, unaenda Kutoka sura ya 12 mstari wa 29 hadi wa 30. Kwa mahali hapa tunaona Pasaka. Pasaka ilipokuwa inaliwa, Pasaka ilipokuwa inatolewa, Bwana alikuwa analifuatilia agano lake. Bwana anamwambia Musa, nenda kawatoe watu wangu. Kutoka sura ya 2 mstari wa 24 na 25. Bwana aliposikia kilio cha wana wa Israeli, Biblia inasema Bwana akaliangalia agano lake, Bwana akalikumbuka agano lake, Bwana akashuka kuwatoa wale walioko ndani ya agano. Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Maana yake Yesu Kristo ndiye Pasaka. Kama wana wa Israeli walivyotolewa kwenye utumwa, utumwa waliotumikishwa miaka nenda rudi, maana yake katika Yesu Kristo nasi tunapaswa kukombolewa, tusiendelee kuwa watumwa katika nguvu yoyote ya kiagano. Utumwa maana yake ni nini? Kutumikishwa. Kwa wana wa Israeli walitumikishwa, walitumikishwa kwenye kilimo, walitumikishwa kwenye ufugaji, walitumikishwa kwenye biashara, walitumikishwa kwenye kujenga, walitumikishwa katika njia zote kuu za uchumi. Israeli walitumikishwa. Kwa kama kulikuwepo na dhahabu, Israeli walichimba kwa ajili ya Wamisri. Kama kulikuwepo biashara, Israeli walifanya biashara kwa ajili ya Wamisri. Mtumwa hana haki ya kumiliki, bali anamiliki kwa niaba yeye aliyemtuma. Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka. Sadaka ya nini? Wagalatia 3:13 hadi 14. Kristo wakati anatolewa sadaka, Biblia inasema alitukomboa katika laana ya Torati. Kumbe sadaka ya Pasaka maana yake ni sadaka ya ukombozi. Pasaka wetu amekwisha kutolewa kufanya nini? Kuwa sadaka. Sadaka ya nini? Sadaka ya ukombozi. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. We mama, we baba uliyekuwa umelaaniwa, Yesu kafanywa laana kwa ajili yako. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, ili tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Hapa panahitajika imani, na imani ndiye inafanyika kuwa njia ya kuniingiza mimi kwenye agano na ya kuingiza wewe kwenye agano. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu.